Kafika mahali wakasimama kwa mbali, wakamuita Yesu, Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Ona hawa wenye ukoma wanamuita Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Wanamsihi wakimwambia, Mwalimu, tumekaa hivi kwa kipindi kirefu. Mwalimu, tumekaa hivi katika hali hii kwa muda mrefu. Tazama mwalimu, tumepoteza vitu vingi. Mmoja tulichokipoteza, ibada yetu imeharibika. Tunahitaji utuokoe. Tunahitaji uweze kutuondolea hali hizi. Mwalimu, tunahitaji utuondolee hii changamoto ambayo iko mbele yetu. Wakati wanamwambia Bwana mkubwa Yesu uturehemu, wanahitaji uponyaji kutoka kwa Yesu.
Amina.
Wanahitaji badiliko la roho na mwili kutoka kwa Yesu. Yaani kuna kipindi hauwezi kama Yesu ukimwacha apite akaenda zake na akaenda zake, ukabaki katika tatizo lako lile lile na changamoto yako ile ile, utaendelea kukaa nayo hapo wakati amepita. Wenye ukoma wanasema hapana, hatuwezi kumwacha apite, bali tukimbizane hivi hivi ili tuweze kufika. Alafu tumwambie wenye ukoma waliofikiri kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 7, wale wenye ukoma wanne waliofikiri walikuwa wana imagination, walikuwa wana prayer and think ndani yao, ambao wao hawakumwacha, hawakutaka kukaa vile vile, wakaamua kutoka. Hata hao wakoma 10 wakaamua watoke ili waweze kupata suluhisho katika hali wanazopitia, wapate suluhisho katika ugonjwa ambao wanaopitia, wapate suluhisho katika changamoto zao. Wakamwambia, Mwalimu, naomba ututendee miujiza. Wanahitaji muujiza. Yaani biashara yako inahitaji Yesu aingie ndani yake. Pale kazini kwako inamhitaji Yesu aweze kukaribishwa katika ofisi yako. Maana anapokuwa Yesu kuna ushindi. Yaani Yesu alipo kuna ushindi. Mahali Yesu anapotawala, shetani hawezi kukanyaga. Ukimkaribisha Yesu kwenye familia yako, kwenye biashara yako, hapo Yesu akitawala, shetani hawezi kutawala. Ona, wamemwambia Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Wakapaza sauti zao wakamwambia Yesu, turehemu. Biblia inasemaje hapo? 16 mpaka 18.
Fungu la 16,
14 mpaka 17.
14 anasema, alipowaona aliwaambia,
Anasemaje? Alipowaona aliwaambia,
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda
Ikawa walipokuwa wakienda
walitakasika.
walitakasika.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
Ona, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
akaanguka kifudifudi miguuni pake,
akapomoka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Hasa ona, huyu alikuwa ni Msamaria.
Yesu akajibu akanena,
Na yeye akajibu akanena,
hawakutakaswa wote 10?
hivi hamkutakaswa wote?
Wale kenda wa wapi?
Wale wengine wako wapi? Ndio swali ambayo tunajiuliza, na hapo ndipo tulipoishia katika siku za nyuma ambazo tulikuwa na sehemu ya kwanza. Ni swali ambayo tunajiuliza ya kwamba hivi hawa tisa wameenda wapi? Na ni kitendo gani ambacho kimewafanya wasiweze kurudi? Kwani wamefanya kosa gani ambalo linawafanya wasiweze kurudi? Na kwa nini huyu Msamaria ndiye arudi peke yake? Kana kwamba walikuwa, kwa sababu walikuwa wote, lakini amerudi peke yake. Amerudi akiwa peke yake. Sasa hawa wengine wako wapi? Walipokuwa wanamwambia Bwana mkubwa uturehemu, Biblia inasema wakati walipokuwa wakienda
Walitakasika.
walitakasika. Haujanielewa. Wakati walipokuwa wakienda walitakasika.
Amen.
Kumbe kuna wakati Yesu akitamka neno kwa ajili ya familia yako, familia yako inapona.
Amen.
Yesu akitamka neno kwa habari ya kazi yako, kazi yako inapona. Yesu akitamka neno kwa habari ya biashara yako, biashara yako inapona. Kwa hiyo hawa wakati walipokuwa wakienda, Biblia inasema kwamba walitakasika.
Amen.
Ili tuweze kutakasika, inatupasa tumsikie Yesu anasema nini juu ya maisha yetu. Baada ya kutakasika, mmoja wao akarudi, na Yesu akamuuliza, wale wengine wako wapi? Kuna wakati Yesu anauliza swali ambalo ana majibu yake.
Ndio.
Wewe unafikiri ya kwamba halikuwa hana majibu?
Kwa naye.
Yaani anauliza swali ambalo majibu anayo. Yaani mimi ninakuuliza swali ambalo jibu ninalo. Inashangaza sana. Yesu alihitaji swali ambalo alikuwa anauliza, alikuwa anahitaji tuweze kujitafakari. Tujitafakari sisi kwanza. Kumbuka walikuwa 10, amerudi mmoja. 9 walioondoka wamepotelea wapi? Ndio swali ambalo Yesu anauliza, ambalo Yesu anakuuliza leo, kwa sababu ni ukoma ambao umekuzingira. Nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza leo, yaweza kuwa kuna kaukoma ambako kamekutafuna, ambako kanakufanya usiweze kusogea mbele. Kuna kaukoma ambako kanakutafuna, ambako kana kusababisha usiweze kufanikiwa. Kuna kaukoma ambako kana kunyemelea, ambako kana kufanya wewe na huyu rafiki yako hamuelewani. Kuna ukoma ambao umekuzingira, ambao una mdhalau mke wako, unamdhalau mume wako.
Unajua kuna ukoma unatuweka mbali, unatuweka mbali. Ukoma huu ambao hawa watu ambao umewazingira hawakutaka waendelee kuwa na ule ukoma, walihitaji Yesu aweze kuwatakasa.
Amina.
Yaani rafiki yangu, hata kama huyo mwanamke hajui kuvaa, mwambie Yesu asante kwa ajili ya huyu mwanamke. Yaani hata kama hakajui kupaka mafuta, mwambie Yesu asante kwa huyu, asante kwa huyu ulionipatia. Lakini ukimdhalau, kaukoma kumdhalau mwenzako kana kutafuna. Na usijue huyo unayemdhalau amebeba destiny, hatima ya maisha yako mikononi mwake. Huwa nawaambiaga wanaume hivi, muheshimu sana yule anayekupikia, kwa sababu sumu haiuzwi bei kubwa, ni 500 tu. Kinachotufanya tudharauliane, tusemane vibaya ni nini? Ni ukoma. Na ukoma ndio ulio tawala maishani. Ili ukoma uweze kutoka kwenye maisha haya, tumsikie Yesu anasema nini juu ya maisha yetu. Ni sawa umerudi, wenzako wako wapi? Mwalimu, sijui, lakini tulikuwa wote na mimi nikarudi kuleta utukufu kwako. Alitambua mwenye uwezo ni Yesu, ndiye aliyemfanya arejee katika afya yake. Lakini wale tisa kilichowafanya wasirudi ni ubinafsi na uchoyo ndio waliokuwa nao. Walitambua ya kwamba hatua walizokuwa wakizipiga, hatua ambazo walikuwa wakizipiga, yani wamepona ugonjwa ule wa ukoma kwa sababu ya hatua walizokuwa wanazipiga, ambavyo sivyo vile. Kilichowafanya wapone ugonjwa ule ni kwa neno la Kristo.
Amina.
Ili wewe uweze kuondokana na changamoto yako ni kutii neno la Kristo. Ili uweze kushinda adha zinazokuja mbele yako, changamoto zinazokuja mbele yako, ni kumsikia Yesu anasema nini juu ya maisha yako. Lakini wakoma tisa wakaondoka ni kwa sababu walitambua hatua zao ndizo zilizoleta uponyaji kwao. Hawakuweza kujua ya kwamba ipo nguvu katika kushukuru. Wale ambao wanashukuru wanabarikiwa zaidi. Na ndio maana yule aliyerudi alimwambia mwalimu, wale ambao nilikuwa nao sijui wako wapi. Na Yesu akamwambia hivi, ondoka, imani yako imekuokoa. Ifikie hatua tushinde ubinafsi na uchoyo kwenye maisha yetu. Maana ni ukoma ambao tunatembea nao, na ukoma huo hauwezi kutoka kama tusipotambua uponyaji wetu umetoka wapi. Tukitambua uponyaji umetoka kwa Kristo, basi tutarudi kuleta utukufu kwake.
Amen.
Huyo ambaye amerudi Akamwambia mwalimu, ni sawa, mimi nimerudi. Yesu alimwambia nenda kwa imani, imani yako imekuponya. Na yule akasimama kwa nguvu akaondoka. Ubinafsi, uchoyo ndio uliotuzingira. Yesu anahitaji atuponye. Neno la awali linaitwa katariso, uponyaji. Yesu anahitaji aweze kutuokoa na kutuponya. Neno la awali linaitwa sozo, wellness in spirit, wellness in body. Yani hayo yote, uzima wa afya, uzima wa roho, uzima wa kimwili. Yesu anahitaji atufanye upya.
Amina.
Na kama unahitaji Yesu akufanye upya, wakati anapokutendea muujiza, rudi umwambie mwalimu, ninashukuru kwa matendo makubwa ulionitendea. Kuna kipindi utakipitia kwenye maisha na usijue msaada wako unapatikana wapi. Msaada wako unapatikana kwa Mungu. Yesu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Mateso tunayoyapitia kwenye maisha haya ni ukweli, yanatuvunja moyo, yanatukatisha tamaa, hatuna tumaini tena. Lakini Yesu analeta tumaini ndani yetu jipya la kusogea mbele, kuzikabili baraka zetu.
Wakoma wale tisa waliondoka, walisherehekea baraka, lakini wakasahau. Kitabu cha Luka sura ile ya 16, 17 hadi 18 ni sura zinazozungumzia namna wanadamu tutakavyookolewa katika nyakati za mwisho. Na Luka sura ya 17 ambayo mchungaji amesisitiza sana, hasa akijaribu kutueleza kwa upana wale tisa walikuwa wapi, ipo katika sura zinazozungumzia habari za ujio wa Yesu Kristo na namna watu watakavyookolewa katika siku za mwisho. Bwana asifiwe. Sasa katika siku za mwisho Yesu alisisitiza akisema kutakuwa na vikwazo vingi, imani za watu zitashuka. Ndio maana mahala fulani Yesu anauliza swali akisema, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Hawa tisa wao walipokwenda mbele za Yesu akiwa ni wahitaji, walipomsogelea wakamkaribia wakiwa ni wahitaji, walipopata baraka ya uponyaji wakabe confused, wakajichanganya, wakachanganyikiwa, wakafanya sherehe kubwa ambayo ilikuwa inafanyika baada ya kuwa watu wamepona ukoma, walikuwa wanafanya sherehe kubwa ya utakaso. Kwa hiyo wao pia hawa tisa, kilichoshindwa kuwafanya warudi, mmoja amesema walijihesabia haki ya kwamba wameponywa kwa sababu walistahili uponyaji, wameponywa kwa sababu ya hatua ambazo walikuwa wanazipiga wakimwendea Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba walienda wapi? Mmoja walipoponywa hata kwa makuhani hawakwenda, walienda kufanya sherehe, wakasahau yeye aliyewapa uponyaji ndiye mwenye nguvu ya kuwabariki. Wakasahau ya kwamba yeye Yesu aliyesema neno eneneni ndiye aliyewapatia nguvu ya uponyaji.
Katika neno lake lilileta uponyaji. Kwa hiyo wakachanganyikiwa, wakasema, oh Yesu, ni kweli hatuwezi tukarudi kwako, maana hata hivyo familia zetu tuna siku nyingi hatujaenda kukutana nazo, tumewamisi wake zetu. Wakaenda kwa wake zao. Lakini nataka nikwambie kwa nini wale tisa hawakurudi na walichopoteza ni nini. Moja, neno sozo ambalo mchungaji amelitumia katika lugha ya Kiebrania, sozo huwa inamaanisha kuondoa katika vifungo. Ni neno kamili ambalo linamaanisha unapokuwa umetamkiwa sozo, umeondolewa moja kwa moja katika vifungo vyote ulivyokuwa navyo. Unapata uhuru, lakini katika kupata uhuru kutoka kwenye vifungo ulivyofungwa ndani yake unapata faida. Haleluya! Na unapokuwa umepata hiyo faida, moja, umeokolewa, umepata uhuru, umeondolewa katika vifungo, umepata faida. Na si faida tu, jambo lingine la msingi ambalo linakuwa ni la faida zaidi, unahifadhiwa. Haleluya! Kwa yule mkoma mmoja aliyerudi, aliokolewa, maana tayari uponyaji anao, aliokolewa. Na alipookolewa, Yesu anapomwambia inuka, enenda zako, imani yako imekuponya, neno analotumia ni neno inaitwa sozo. Maana yake umeponywa tayari, ulivyorudi tu kwangu umeokolewa katika utumwa wote, umeponywa magonjwa yote, lakini pia umepewa faida na umehifadhiwa ndani ya mikono yangu. Haleluya. Ndipo sasa wale tisa, kati ya kitu ambacho walikimisi kikubwa sana ni kufungiwa mlango wa rehema. Halo. Kwa nini hawakurudi? Walishikamana na dunia, akili zao zilichanganyikiwa kwa sababu ya uchoyo uliokuwa ndani ya mioyo yao. Na Biblia inasema Yesu akasema, je, aliyerudi kumpa Mungu utukufu si mmoja huyu mgeni? Ni Msamaria. Na Msamaria ni mtu ambaye alionekana hawezi kubarikiwa. Ngoja niwaambie mnaonifuatia na tuliko hapa, kuna watu wako nje ya kanisa hili ambao ni wengi, siku za mwisho wataokolewa, wakati sisi tuko humu ndani. Na unajua wale tisa wote walikuwa ni Wayahudi. Kwa leo tungesema Wasabato. Halo? Leo tungesema Wasabato. Hii tu ni taarifa ya kutuambia kwamba siku zote wale ambao Mungu ametuamini akatukabidhi baraka ili zifanye kazi kwa ajili ya kuinua ufalme wake, aliyotuamini sisi ndio tunaomwangusha. Tunamwangusha. Wale tisa wote ni Wayahudi, tisa wote ni Wasabato, lakini angalia, wanaijua nuru, wanayo haki kabisa, wamekwisha okolewa, wanafahamu mapenzi ya Mungu, lakini wakaamua kwa makusudi makubwa waende mbele, walale. Wakasema, sisi Yesu hatuwezi kurudi kwako, hatuna haja na wewe tena. Na unajua bahati mbaya, unajua ilikuwa ni nini? Hawakujua wanachokifanya. Walichokuwa wanafanya, walikuwa wanapoteza mlango wa rehema ulifungwa kwao. Walikuwa na uponyaji, baraka ya uponyaji wanayo, lakini kwa kitendo cha kushindwa kurudi wakapoteza uokovu wao wa milele, wakapoteza uzima wa milele. Na watia moyo, ni kweli Mungu ametubariki. Tunapobarikiwa tusogezwe karibu na Yesu kupitia baraka tulizopewa. Kupitia baraka tulizopewa tusogezwe karibu na Yesu. Na kwa kurudi miguuni pa Yesu, mahali pazuri pa kukaa, pa kuponywa dhambi, pa kuokolewa, tutapata uzima wa milele. Sijui kama niko na watu hapa. Tutapata uzima wa milele. Sikiliza kile ambacho anasema. Moja, wale jamaa walijifikiria wao wenyewe, walikuwa ni wachoyo waliopitiliza, na kwa sababu hawakurudi walipoteza kabisa mlango wa rehema. Lakini sikiliza Ellen White anachosema, pale unapotendewa baraka ukashindwa kutenda tendo la kusifu mbele za Mungu ni uchoyo, maana kusifu ni chakula cha Mungu. Haleluya! Sifa ni chakula cha Mungu. Unapotendewa muujiza, unapobarikiwa kwa namna yoyote, rudi mikononi mwa Yesu. Haleluya! Ili utangaze fadhili na rehema alizokupatia.
Hawa jamaa walikuwa ni wachoyo, na kwa sababu ya uchoyo, sikiliza kile ninachosema katika kitabu cha Ellen White kinaitwa Ainuliwe Juu, ukurasa wa 280, anasema kushindwa kutoa shukrani kwa Mungu wetu huku tukijua kwamba tumebarikiwa hutufanya tuwe chini ya viwango vya unyofu vya kiroho. Ngoja nirudie. Kushindwa kutoa shukrani kwa Mungu wetu huku tukijua kwamba ametubariki hutufanya tuwe chini ya viwango vya unyofu vya kiroho. Na hatari moja ni hii, ukiwa chini ya viwango vya unyofu vya kiroho uko katika hatari ya kufanya dhambi yoyote ambayo itapita mbele yako. Kwa wale tisa, kwa uchoyo waliokuwa nao, walishuka katika viwango vya kiroho, pamoja kwamba walikuwa ndani ya kanisa wanaabudu katika masinagogi, ila ni wachoyo waliopitiliza. Kwa sababu ya uchoyo uliokuwa ndani yao, hata Yesu alipowatendea muujiza, maana walikuwa wametengwa miaka mingi, wako katika kambi ya wakoma, hawawezi tena kuchangamana na watu. Ndipo tu akasema yule ni Yesu anayepita maeneo yale, huyu ni Yesu, ngoja tujitegeshee tegeshee, angalau tusimame hata mbali tu atatusikia. Na hiyo inanitia moyo ya kwamba pamoja ni kwamba uko mbali, katika sauti ya ndani kabisa, Yesu huwa anaisikia, huwa anaisikia, huwa anaisikia. Wale tisa wakachanganyikiwa, wakasahau ya kwamba Yesu ndiye aliyewabariki. Hata wewe kuna wakati umebarikiwa ila unasahau kabisa, na unajua kabisa kwamba huyu ni Mungu. Alo, unafahamu kabisa kwamba huyu ni Mungu aliyenitendea hivi, lakini anapokutendea kuna saa unakuwa mchoyo mbele zake. Unasema hiki ni changu, unasema nimepata haya kwa sababu ya jitihada zangu za kazi. Lakini kuna watu wengine wanafanya kazi kama hiyo hiyo, wengine wanafanya kazi zaidi ya hiyo unayofanya, wengine wamesoma kuliko wewe, lakini hawana kazi. Ni neema ndiyo iliyokupatia hiyo kazi, na kwa sababu hiyo tu unaweza kurudi ukashukuru. Haleluya. Kwa sababu hiyo tu unaweza ukarudi ukashukuru. Sikiliza kitendo cha wale jamaa kushindwa kurudi kumpa Mungu utukufu na kutoa sifa. Yani walipoteza kitu cha maana. Ni kweli walisherehekea baraka, walienjoy, wakaenda kufurahi na familia zao, wakaenda kufanya mambo mengine ya kiulimwengu, uchoyo ukazidi kuzaliwa ndani yao. Lakini pamoja na kusherehekea baraka na uponyaji waliokuwa nao, wakapoteza uzima wa milele. Faida yake ni nini? Tumekuja kuwatia moyo. Halo. Yesu anapouliza hili swali, wale tisa wako wapi? Anataka tujitafakari. Kwa nini hawakurudi? Na siku zote Mungu anapouliza majibu anayo. Kwa nini hawakurudi wakati anafahamu kabisa kwamba hawajarudi? Kwa nini anasema si mmoja tu ndo amerudi na ni mgeni Msamaria, wakati anaona ni Msamaria? Anauliza na kuandika kwamba katika siku za mwisho tutaokolewa kwa kurudi miguuni pa Yesu katika mambo yote tulionayo. Haleluya. Na kutia moyo. Yaweza kuwa kuna ukoma ulikuwa nao, ambao ukoma huo ulikuwa unakuzuia, unaona kama hufai kumsogelea Yesu, unakufukuza mbali na Yesu. Na ukoma ni tafasiri ya dhambi ambayo imekuwa sugu ndani ya mioyo ya wanadamu. Lakini nakupa habari njema, bado Yesu aweza kukutakasa. Bado Yesu aweza kukutakasa. Bado Yesu aweza kuleta utakaso pamoja na dhambi sugu iliyoko ndani ya moyo wako, dhambi ya uchoyo iliyoko moyoni mwako, dhambi ambayo imekuwa ni sugu kuishinda, bado ikikutana na Yesu anayejipitisha pitisha hapa siku ya leo, yaweza kukutakasa. Na ukitakaswa, usisahau kusifu. Kwa kusifu tu itakusaidia wewe ubaki mikononi mwa Yehova. Kwa kusifu tu itakusaidia wewe uendelee kushikiliwa katika mikono ya Yesu ukiwa tayari uponyaji unao. Haleluya.
Baraka tayari unazo, kwa kuwa umeamua kukaa miguuni pa Yesu ukiwa umebarikiwa, atakupa ulinzi. Haleluya. Atakupa hifadhi. Haleluya. Kiroho umeokolewa, kimwili umeokolewa, yaani kila sehemu umepata uponyaji. Bwana asifiwe. Na sasa unasherehekea wokovu kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Yesu anapokuja mara ya pili, ukiwa mikononi mwake. Haleluya. Barikiwa ukiwa mikononi mwa Yesu, tamkiwa baraka ukiwa kwa Yesu. Yaani enjoy maisha ukiwa uko ndani ya Yesu, maana unajua atakutamkia sozo pia, atakwambia imani yako imekuokoa. Ninawatia moyo, ni kweli sisi wote tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sisi wote tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Ila kuna kauchoyo kako ndani yetu, na kwa sababu ya uchoyo viwango vyetu vya kiroho vinashuka kila siku. Na ili ujue kabisa kwamba vinashuka, maana kuna mmoja anasema, pasa, hivi ni kweli kiwango changu cha kiroho kinashuka? Ndio, ni kweli, kwa uchoyo ulionao kinashuka. Nakupa mfano ili unielewe. Moja, je, unapotenda dhambi na huku unajua kabisa umetenda dhambi, unaweza kurudi kwa Yesu kwa ujasiri? Usijibu, moyoni mwako una majibu. Yaani kuna mtu akiwa ametenda dhambi, yeye anawaza kukimbia. Na ngoja nikutahadharishe kitu ambacho huelewi. Unapofanya dhambi Mungu hashangai. Hello? Nimesema nini? Unapofanya dhambi Mungu hashangai, maana Biblia inasema yeye anafahamu hadi ya kesho. Kabla hujafanya anajua kwamba utafanya, ila kinachomshangaza na kumhuzunisha ni pale unapotenda dhambi, badala ya kusema urudi kwake unakimbia. Hata kama ni mdhambi umeanguka, Mungu anachotamani, anatamani urudi. Ndio maana wakoma waliokuwa wametengwa mbali na Mungu, hawawezi tena kwenda kumsogelea, lakini Yesu akiwatafuta akapita katika ile njia, lengo moja tu, wakimuona wamsogelee ili waponywe. Na wewe waweza kupata utakaso leo. Lakini nakutia moyo, usije ukasahau Mungu anapokutendea jambo usisahau. Haleluya. Haleluya. Unapopata utakaso, unapopata uponyaji, baraka yoyote, usije ukaisherehekea baraka kuliko Mungu aliyekubariki. Itakupa jambo baya sana. Waweza kuwa ukasherehekea hiyo baraka na baraka hiyo ikakufanya ukaenda mbali na nani? Na Mungu. Si tunao matajiri wengi waliokuwa ni wasabato, waliokuwa ni watu wa imani ndani ya kanisa. Si tunao, lakini walipobarikiwa hadi leo wako wapi? Nini? Walisherehekea baraka wakasahau yeye aliyowabariki. Na hadi leo wana struggle, wanahangaika, na kuna nyakati hata tukiwapelekea ukweli hawako tayari kuusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu walipobarikiwa, walipomwomba Mungu akawabariki, wakasahau ya kwamba Mungu anatakiwa awe ndani ya zile baraka ili ziwasogeze karibu na Yesu. Haleluya. Nakutia moyo, Mungu yuko tayari akusogeze tena kwake. Mungu yuko tayari tena akusogeze kwake. Yaweza kuwa ulikuwa umeenda mbali, na ukiangalia kuna vitu vingi ulikuwa unavitekeleza na kuvifanya, hata unawaza kama Yesu angekuja leo asingeweza kusema mwanangu njoo katika raha ya ufalme wangu. Nimekuja kukutia moyo ya kwamba fanya matengenezo. Haleluya. Urudi mikononi mwa Yesu ili akutamkie sozo. Unajua sozo ni neno tamu sana. Mmoja, yule mkoma mmoja amekwisha ponywa, ana uponyaji. Haleluya. Ila akasema huu uponyaji haunitoshi kwa sababu haya ni mambo ya kimwili tu, nimeponywa kimwili tu, lakini bado kuna kitu kingine ninachokihitaji, si kingine, nahitaji kukaa karibu na Yesu. Ndio Biblia inasema alivyorudi akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu. Haleluya. Na unajua ukikaa miguuni pa Yesu siku zote pana tumaini.
Siku zote ukikaa miguuni pa Yesu pana tumaini. Siku zote ukikaa miguuni pa Yesu pana ulinzi. Siku zote ukikaa miguuni pa Yesu, Yesu anakuprotect, anakupa ulinzi, anakuhifadhi, anakupa wokovu kila siku. Haleluya! Ni kukuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tusimame. Tusimame. Siku hii ya leo yaweza kuwa kuna jambo moja unatamani Yesu akutane nalo katika maombi ya siku ya leo. Limekuwa ni sugu, lakini unatamani na wewe utamkiwe baraka. Useme Yesu, sema neno kwa ajili yangu. Wakoma wale hawakuwa na tumaini. Wakoma wale hawakujua kama siku ile Yesu angewasikiliza. Wakoma wale hawakufahamu ya kwamba siku hii ni siku ya utakaso kwetu sisi. Wale wakoma wote tisa, bila kujali aliyerudi ni mmoja, wote hawakuwa na tumaini ya kwamba Yesu angewasikia. Hawakuwa na tumaini ya kwamba siku ile wangepata utakaso na wakaokolewa. Hawakuwa na tumaini hilo. Lakini sikiliza, wakafanya uamuzi. Yesu waliposimama kwa mbali wakiwa hawana tumaini, maana wanasema sisi ni wakoma, Yesu aweze kutusikia. Ndipo Biblia inasema waliposema ee Yesu, kile kusema ee Yesu, akasikia. Haleluya. Akakaa attention. Mnasemaje? Uturehemu. Kitendo kusema uturehemu maana yake hatustahili, ni wa dhambi, tusamehe dhambi na utupe uponyaji. Bwana asifiwe. Alisikia, na aliposikia, unajua Yesu alisemaje? Aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nikwambie, usingeenda wewe, kwa sababu waliokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani ni wote ambao tayari wamekwisha ponywa, wanaona tayari wana ukoma umeondoka. Lakini Yesu anawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawajaponywa, wangeweza kuwajwa wakasema, Yesu, sasa inawezekanaje tukaenda kwa hao makuhani wakati sisi ukoma bado tunao? Lakini neno la Bwana anasema walipotii neno la Yesu, haleluya, wakaanza kutembea kwa imani. Walipokuwa wameanza hatua tu, wakatakasika. Maana yake ni nini? Neema ya Yesu haiwezi kufanya kazi kama hakuna utii. Mnanisikiliza vizuri? Mnanisikia? Tumeokolewa sisi ili tutii. Haleluya! Kwa neema ya Yesu inafanya kazi katika mtu anayetii. Imani yoyote ili ifanye kazi lazima isikilize kile alichosema Yesu na isalimishe. Haleluya! Kwa wale jamaa wana mambo mawili: moja, walisikia neno la Yesu; namba mbili, wakalitii, wakaanza kuondoka na kutia moyo. Imani ulio nayo leo ikikusogeza karibu na Yesu, anaenda kuondoa msiba wako. Tutaimba wimbo namba 46, na wakati tunaimba wimbo huo tutakuwa tunatembea hapa mbele kwa ajili ya kuomba. Yaweza kuwa una jambo zito lililoko ndani ya moyo wako, ni ukoma sugu unaokufanya uhangaike kila siku, ni tatizo ambalo limegandamana, haliwezi kutatuliwa. Yupo Yesu ambaye akikutamkia baraka jioni hii utapata uponyaji. Haleluya! Na kukusaidia, lakini usije ukasahau, rudi miguuni pake ili akuandae vizuri kwa ajili ya umilele. Miguuni pake Yesu. Tutakuwa tunaimba wimbo huo, na tukisogea hapa mbele, wale ambao tunasema sisi tunahitaji Yesu uweze kutusaidia ili tuweze kukaa vizuri karibu na wewe. Mmoja yule alirudi akiwa anahitaji kukaa karibu na Yesu, ndio maana alirudi, hakutaka kuwa mbali, maana mwanzo alikuwa amesimama mbali. Baada ya kutendewa muujiza akaja kwake ili amkaribie. Haleluya! Yaweza kuwa tulikuwa tuko mbali, lakini turudi kwake, atatupokea. Miguuni pake Yesu, maneno pahali palipo heri, niwepo Kila siku miguuni, miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zake kwangu, vimenivuta moyo. Miguuni
Pake Yesu,
hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko, miguuni, miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi,
unibariki Mwokozi,
ni miguuni pako. Tazame kwa upendo,
unitazame kwa pendo,
nione uso wako, nipe Bwana,
nipe
Bwana nia yake ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Sikiliza, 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 sikiliza. Unajua yule mkoma mmoja aliporudi miguuni pa Yesu alitaka haya. Moja, alihitaji azidi kubarikiwa. Namba mbili, alijua kabisa kwamba miguuni pa Yesu ndipo sehemu ambapo ukienda jinsi ulivyo unatazamwa kwa upendo. Alijua kabisa kwamba akikaa miguuni pa Yesu, maana mwanzo alikuwa mbali sana, amesimama mbali. Akikaa miguuni pa Yesu alijua ya kwamba sehemu ile atauona uso halisi wa Yesu. Haleluya! Alijua. Lakini zaidi ya yote alihitaji apewe nia ya Bwana, ajue nia ya Bwana alionayo kwa ajili yake ni ipi. Na ndipo Yesu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Akamwambia, mimi nia yangu ni ya kukuokoa, na kwa sababu umerudi kwangu, miguuni pangu, umeona uso wangu, umeona upendo wangu, umekaa na mimi Mwokozi wako, sasa umeniona, nenda zako, umeokolewa. Haleluya. Jioni ya leo tutaenda kuomba na watu ambao wanasema mimi, hata hatutaki muyataje, ila unasema mimi nina tatizo sugu, nikiliangalia ninaliona kama ukoma, limenitenga kwa muda mrefu sana na Yesu. Nikitazama kwa nje ni Mkristo, lakini ndani kuna kaukoma kamekaa ndani yangu. Ila unasema nahitaji Yesu akutane nako hapa ili anipe ushindi na kunitamkia uponyaji na wokovu. Ongeza hatua zingine, usimame hapa. Unajua moyoni mwako kilichomo, wala usisubiri. Hata ambayo unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, yaweza kuwa kuna jambo unalo ambalo ni zito, tunakutia moyo. Tunapoomba hapa, fungua moyo wako, bado Yesu hazuili na umbali, na atakachokutendea nenda kashuhudie, rudisha sifa na shukrani, tenda tendo la kusifu.
Unasema na wewe kuna jambo zito liko katika maisha yako, kuna jambo ambalo limeshikamana na wewe, ukiangalia unasema ni kana kwamba ni tatizo alilokuwa nalo wale wakoma, na unasema unahitaji Yesu akutane nalo. Nawe pia waweza kufungua moyo tunapoomba huku, na wewe pia ukapokea baraka huko uliko. Ni hawa tu wanaosema sisi pastor ndio wenye matatizo ambayo ni sugu, ni sisi tu, ni hawa tu. Sogeni, simameni tu vizuri hapa. Ni hawa tu ambao wanasema mimi ni mhitaji ambaye na tatizo sugu lililoko ndani ya moyo wangu, liko katika maisha yangu, pengine nikiliangalia lina uzito kama ukoma, linaweza likawa limening'ang'ania zaidi, na wakati mwingine hata nikiangalia nakosa tumaini katika hili. Ni hawa tu tunaenda kuomba, ni hawa peke yao, ni hawa peke yao, ni hawa peke yao, ni hawa peke yao. Wale hawana basi, kwa sababu wao hawana matatizo sugu, lakini yaweza kuwa na wao wana mahitaji yao, ila sio matatizo sugu yanayolinganishwa na uzito wa ukoma. Wanasema na sisi tunayo, na nyie pia tembeeni msogee hapa mbele. Ni mahitaji tu ya kawaida mlionayo, lakini unasema mimi sina tatizo lililoning'ang'ania kama ukoma. Sikiliza, ukoma mbele za Yesu wote unayeyuka. Ukoma mbele za Yesu wote unayeyuka. Hata kama ni tatizo umeliona kama mlima mrefu, ni tatizo umeliona kama mlima Kilimanjaro, lakini Yesu ni mwamba asiyetikisika. Yesu yeye ni bingwa wa kuondoa matatizo. Na natamani leo atamke neno kwa ajili yako. Na napotamka neno,
Anza kutembea. Yako ya kazi. Anza kutembea.
Kwa makuhani wakati ukoma bado haujaondolewa. Natamani nao uwe na imani hiyo ya kwamba Yesu akisema neno kwa ajili yako limekuwa, uamini na uanze kuona baraka zinazotiririka. Fumba macho yako.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, watoto wako wamekuja ili uweze kugusa mahitaji yao. Hawajaenda sehemu nyingine, maana tumaini na baraka zinapatikana kwako. Uponyaji na uzima unapatikana kwako. Baba, ukawaangazie nuru ya kushinda, nuru ya baraka mpya, nuru ya kusogea miguuni pako, na jina lako linapata kutukuzwa. Usimuache kama alivyo, aendelee kukaa katika tatizo lake lile lile. Kama wakoma ulivyowatendea, basi hata hawa watoto wako jioni ya leo unaweza ukawatendea vile vile. Asante kwa sababu utatubariki na utatembea pamoja nasi, ututendee sawa sana mapenzi yako. Pokee sadaka zetu ambazo tutakutolea katika jina la Yesu, amina.
Baba mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa tumaini lenye nguvu ambalo umelionyesha katika maisha yetu. Umetuonyesha uwezo ulio nao kwa wote wanaosikia sauti yako na kuitia kwamba watabarikiwa na kuondolewa misiba walionayo. Yupo mtu mmoja mahali hapa na yupo mwingine anatufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Wote wana mahitaji, na wakitazama mahitaji walionayo, matatizo walionayo yanalinganishwa na ukoma sugu ambao ulikuwa umewang'ang'ania wale wakoma, lakini ulipotamka neno kwa ajili ya wakoma walitakasika. Na sisi pia na wote ambao wamekuja mbele zako wakihitaji utakaso na uponyaji, Baba, ninakusihi utamke neno moja tu ili waweze kuponywa. Tamka neno moja tu kwa kila mmoja ili ule msiba alio nao ukamuondolee. Na unapomuondolea umsaidie, utusaidie kurudi mikononi mwako ili tusherehekee baraka za uponyaji huku tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Ninakushukuru maana umetenda hivyo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki. Wakati unaenda kuketi, utoe sadaka yako hapo. Kuna mzee wa kanisa katikati.